Kwa sasa mjasiriamali Niffer akashika headline nyingi sana za vyombo vya habari mara baada ya kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kulitaka jeshi la polisi kumkamata binti huyo kwa kosa la kuwachangisha watu pesa mtandaoni bila kibali cha serikali, huku Niffer akidai kuwa hizo pesa zaidi ya milioni 30 alizichangisha kwa ajili ya kutoa misaada kwa wahanga wa ajali ya Kariakoo, ghorofa lililoporomoka, kununua maji, soda na kadhalika. Baada ya tamko hilo la waziri mkuu, kulitokea na baadhi ya watu maarufu wenye ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, Rest Bula ambaye ni mjasiriamali kama Niffer, Gigy Money na Aristote, wote waliungana na kukubaliana na tamko la waziri mkuu wakidai kuwa Niffer alikosea sana kuwachangisha watu pesa, angewaachia serikali wafanye kila kitu kama walivyosema kugharamia kila jambo katika tukio hilo. Huku Gigy Money akiwa live Instagram aliuliza Watanzania, maji ya milioni 40 mliyaona wapi? Baada ya yote hayo, Niffer alithibitisha kufika katika kituo cha polisi cha Dodoma akiwa na kitabu cha miamala yote ya watu waliochangia hizo pesa kwa ajili ya wahanga wa Kariakoo. "Nimeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri na nimekuja kituo cha polisi Dodoma. Hiyo yote ni miamala mliotoa kwa mioyo yenu mizuri kama ambavyo huwa tunafanya mara kwa mara na kwenda kwa watoto yatima au kumsaidia yeyote mwenye uhitaji kati yetu. Kiwango nilichowatajia ni kile kile na uchunguzi unaendelea. Nimechapisha kuanzia muda niliyoposti jana mpaka leo wakati nakuja kituoni baada ya kufuta posti zote, miamala yote ya kampuni ya Tigo na Vodacom iliyofanywa ndani ya masaa 17. It will all be well. Asanteni. Aliandika mjasiriamali Niffer katika ukurasa wake wa Instagram huku akishare video fupi inayomuonesha akiwa katika kituo cha polisi Dodoma. Labda tukutane kwenye uwanja wa comment. Una nini cha kumshauri Niffer kutokana na sakata hilo? Mtazamo wako ni upi? Jina langu ni Chosenone TZ na hii ni Connection TV. Usisahau kucomment na kusubscribe.
Pakeyo kojiji. Hapana, mbona mnasemaga Gigi unaongea sana. Gigi ufanya biashara tunahangaika tunapambana. Haya. Mfanya biashara, unafanya biashara ya kuchangisha Tanzania. Mfanya biashara wewe tena, wewe ndio una huruma. Wewe mchezo mimi watumia. Wewe maji ya milioni 40 wewe umeona wapi? Kanywa nani maji ya milioni 40? Mniletee mimi nikaongea na Dawasco leo. Maana serikali ndio inahusika na maji. Wewe kwa nini ukachukua maji ukafanya yako? Niacheni jamani, nawakilisha nchi. We mabwana wa daa wote nakwambia mwiba choma bora hata nidili na hizi nchi jirani. Nikisikia tu mtu mcheza mpira anambia mimi ndo goli baba, weka tupa bolu hilo, tupa bolu. Mambo kwa ushia. Mimi niko hapo kwa ajili ya kufanya tu. Hata kwenye misiba ya Tanzania kuna watani wetu. Mimi nenda kama mtani, sitaki yani naogopa. Nimefurahi sana kwanza, nimefurahi sana sana serikali kulishikilia hili jambo la ndugu zetu. Mimi mkiongea nalishwa na watu wa Kariakoo. Maisha yangu yote Kariakoo. Kuanzia nakuwa niko kina Wakawaka, David Sipotiwe, nimetoka hapo nimeingia kikonda hiki sijui kwa nani yule Bahamajis. Nimerudi nyuma kidogo nimeenda kununua vicheni vyangu vya kupaka kwa siku tatu. Lakini huu mdomo niliutumia zangu kula mkate. Sandwich, egg sandwich. You try to be so everything. Haya. Mambo kwa ushahidi, tukutane pale. Na hii kesi yake nao mtusomee kama ilivyokuwa wale vijana wa Yombo, kwa sababu kielele kilifanyika mbele ya macho ya watu. Tungependa kuona. Hamna, mimi naangalia kule. Yaani endelee tuone tu. Sababu najua watu wanasemaga. Oh, unaponza. Oh. Bitch, can you just kilimkuta nini? Mimi jamaa sijui koje. Bibi kusema mimi ndio sina tu kifua, lakini mtoto kwa nini asingelala? Mtoto angeuchukua ule mtandio wake akajifunika kayaona tu. Mtoto angeposti tu poleni Tanzania, poleni Kariakoo, kama walivyofanya wengine tulivyofanya.
Ndugu zangu, panapotokea matatizo kwenye nchi, watu wamekufa, wengine wako mahospitali, hatujakaa vizuri, watu wana majonzi, watu wanaanza kumotivate watu wachangie.
Yaani kitu nilichojifunza kwenye mitandao ya kijamii, asikaa vizuri. Voda milioni 40 haitoshi, naomba kama inawezekana, naomba mubadili line yangu, mfanye marekebisho, niwe naingizia niingiziwe milioni 100 kwa siku, kwa sababu hii line imestaki. We dada, Voda ivunje sheria zake, wakufanyia marekebisho, uingiziwe milioni 100 kwa siku, milioni 100 kwa siku. Lazima ujue kutofautisha kati ya hela za rambirambi na hela za michango. Hatujakaa vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu kanikosha sana. Waziri Mkuu kanikosha sana. Yaani kaongea kauli moja tu, hatumjui. Zingatia neno hatumjui. Hebu sema hatumjui. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu. Aliyakaa vizuri, mumkute Central. Aristote.